Kwa msichana mrembo anakaa vizuri nini. Sasa wanaume mnapenda matako, si Redna ako nayo na ni mrembo. Sasa kama anaanza kumbody shame, haya, kwani anataka msichana mwingine zaidi ya hapo nani? That's why nimesema Miss, hata akipewa Miss Kenya bado atacheat. Hawezi tulia sana. Ni ile kuna mtu anaona katabia fulani. Una get?
A very warm welcome to Nairobi Gossip. My name is Duncan Jamal. It's been a while since we last met. Now, ladies and gentlemen, I am here with our resident Udakumet. Samani nani? Niaje big man?
Uko fiti bro, long time.
Uko salama? Long time sana.
Mko fiti lakini.
How have you been?
Naona nagrow mpaka siku hizi kuna mic mingi.
Yeah. Lazima back up, back up, back up.
Mpaka hapa ni pesa.
Uko aje bwana?
Mimi niko fiti man.
Now, let's go straight to the point. City 254. Wewe ni kijana ambaye kijana wa Rwanda.
Ongezea kijana wa Rwanda.
Wewe ni kijana ambaye other than being kijana wa Rwanda umekuwa kijana ambaye ni rafiki wa marafiki ambao tunawajua hapa online, na there is always no one else tunaweza uliza maswali other than wewe ama wao wenyewe. Now, juzi umewatch Redna akifanya interview pale na Maureen, and at least you got what she said. Alisema Sam alikuwa anamfanya vipi, anambody shame na ni mtu wake, na that was one of the major reasons yenye aliachana na yeye. Naam, wewe kama mtu ambaye unajua Sam, acha tusiongelee Redna kwanza. Sam, unamjua kama kijana aina gani?
Kijana kahanya, ni kahanya ama ni kadinya? Hivyo ndo naweza sema.
Ya ukweli?
Si mimi hivyo ndo najua Sam. Sasa but hiyo story ya kusema ali body shame bibi yake alafu akakosana. Bibi alitafuta reason ya kukosana na yeye akaona tu hiyo ndo kitu anaweza tumia, but si ati ali body shame. Eti kwani Redna anakaa vibaya wapi? Ama ni kuwa na hips kubwa kushinda matako? Hiyo kama ni body shame hiyo ni mambo yao, but sasa mimi kwangu Sam najua alitumia nini?
Hello.
Alitumia hiyo kama excuse ya kukosana na yeye.
Bye.
But naweza amini anaweza kuwa ni body shame.
Now, ehe.
Sam mambo yake hukuwa ngumu tu.
Now, mambo yake ikiwa ngumu pale, kumekuwa na like many times nyinyi mkihang out, unajua? Now wanasemanga show me your friend and I'll tell you who you are. Kama Sam ni kadinya, wewe ni
Sam si best yangu.
oh, mliacha kuwa friend.
Tulikuwa friends lini? Tulikuwa tuna host pamoja. Friends yangu ni Pluto.
Pale
Si Sam.
Na kuna most of the times zenye mlikuwa mna host pale La Viva, after kuhost kuna fununu kwamba mlikuwa mnaenda kwako wewe Sam,
Nani alisema?
mlikuwa mnapita pamoja,
Kwangu kufanya nini? Sam hajui kwangu.
si kwako kwa sasa, kwako pale
Hajui kwangu. Acha. Tulikuwa tunaenda kwingine.
wengine. Ebu juu Redna amekuja out akasema Sam is a cheater, Sam ana ni body shame and all that. Wewe ndio mtu mwenye unaweza tuconfirmia kama Sam ukweli ni cheater. Ni mtu ambaye anaweza kaa kwa relationship.
Ni ngumu, hawezi kaa. Huyo hata apewe Miss Kenya bado atacheat.
Walai.
Sam, nasema tu ukweli, hata unajua tu sikuchomei. Nasema ukweli, acha niseme nitoke, but ni ngumu akae kwa relationship. Hiyo nayo sitadanganya, ni ngumu.
Yaani
Bro, unajua shida ni ile watu wengi wanamtaka madem huku nje juu anajulikana nini. So utapata dem amekuja ameiva bro, alafu umeongelesha saa. Unajua sasa yeye yuko na demu yake. Bro, niko na haters wengi, that's why nashinda nikiangalia huku. Unasikia hata nime nini leo sijakuja na bouncer. So nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa unasema Sam hadi anaweza pata Miss Kenya.
But hawezi settle. Ni ngumu kama mnafikiria mchomea, acha tuone ata settle lini na nani na ni miaka ngapi. Sasa Redna alikuwa msichana mrembo, anakaa vizuri nini. Sasa wanaume mnapenda matako, si Redna ako nayo Na ni mrembo. Sasa kama anaanza kumbody shame. Aya, kwani anataka msichana mwingine zaidi ya hapo nani? That's why nimesema Miss, hata akipewa Miss Kenya bado atacheat. Hawezi tulia sana. Ni ile kuna mtu anaona katabia fulani. Una get? So huwezi acha, ni ngumu. Unaweza pata ataacha kifika kama miaka 40 ama 50. But sasa hii kwake kusettle ni ngumu.
Ngumu.
Sam hata wewe unajua hivyo.
Hivi manake Sam Tollad hivi akiwekwa tu pale ambapo kuna wasichana warembo atakuwa confused aende na nani?
Anaweza enda hata nao wote. Unajua sema wewe unamsikianga.
Bro, wewe unamjua.
Yeah, that's why nakwambia anaweza enda hata nao wote watano.
No we?
Kweli apige huyu, toka pige huyu, toka pige huyu, toka tena pige huyu. Hivyo tu. Lazima za wasichana wanasikizana. Ah. Kama ni 5 hiyo ni 5 Sam nyingine imeomoka, Sam atafurahia.
Augo. Na Sam mwenyewe akiulizwa anasema aje? Like tuseme for example, tumcall tumuulize Sam, ni ukweli kwamba ulicheat on Redna? Una expect ajibu swali gani?
Atakutusi tu.
Atanitusi. Hebu tujaribu. Acha tujaribu.
Anakuambia hizo ni swali gani unaniuliza?
Tumuulize. Acha tumuulize. Unajua ni vyema tumuulize asije akasema, cause last time nilifanyia ex wake interview, karibu tukosane vibaya na yeye.
Hebu mpigie, mpigie tuone. Acha tuone. Walai,
Alijam.
ulikuwa unamfanyia interview?
Nilifanyia yule ex wake mdosi anaitwa, acha ni kidogo tu kidogo.
Ex wake. Oh, juu juu juu.
Julu.
Ah. Asidas.
Sam. Bana umeamua kunipotelea bana.
Ni nani?
Ni Jamal.
Jamaa yupi?
Huwa Nairobi TV Gossip.
Ah,
Mzee bana umenitupa bana, si unipe interview baba.
sifanyangi interview.
Ulichorea hiyo mambo.
Eh,
Okay, ni sawa sawa. Ni venye naona like ile staff huyo alisema ilikuwa ina sijaona ukireply unamuignore tu.
eh,
So umeamua ni cold night tu. Sisi kwa streets tuumie bro. Si uongee hata tu screenshot tu post.
ah, zi.
Hawezi.
Ah, haya,
Aya. But aya sawa.
haya.
Na nilikuwa nimeona.
Eh, eh, haizi sema.
Hawezi sema kitu. Hawezi.
Eh,
Bro, unajua kama makosa ni yako.
eh,
Makosa ni yake, hawezi ongea juu makosa ni yake, unaona?
eh, eh,
That's why hawezi ongea juu ya hiyo.
eh. Na now wewe personally, juu tumesema friends wenye wako wawili hivi na wanashinda pamoja na wanajuana hivyo, wewe unamjua hivyo, wanasemanga vilema hujuana kwa mkebe. So wewe pia
Sasa mimi sijuani na Samu juu ya hizo tabia, wacha. Hapo sasa umekuja sana.
Aje
Si bro, naweza kuwa na wewe. Wewe ni mlevi na mimi si mlevi, na wewe tuna hang out na wewe, si ndio?
yeah.
Unaweza kuwa ni malaya, wewe Jamal na mimi si malaya na tuna hang out pamoja. Sibuki no? Unaona? So simaanishi eti kama yeye ni kadinya, eti sasa mimi pia ni kadinya, hapana.
Wewe pia ndio nilikuwa nataka kukuuliza juu.
Mimi bro, mimi kwani unaniona na wasichana wapi?
Aya, ndio hiyo tunakuuliza. Ulikuwa pale unafanya content na demu wako live live pale, mkafungua channel wewe na mtu wako mkapost post pale, and then all of a sudden tukaona hayuko.
Demu yangu nani?
Sasa wewe unafanya tu
Jojo shika.
unafanya tu content nyingine. Mrembo alienda wapi?
Mrembo
Najua huku uko na expect hiyo swali.
tuliachana.
Muli.
Hii nayo sijui imetoka hapo, lakini si director anaweza zima kamera nijibu. Dem tuliachana.
Ya ukweli.
Ya ukweli.
Ni ile siku oh, acha mbali penye anasemea.
Hata anasomea hapa. Alikuwa anasomea hapa.
Issue ni gani? Wewe ndio the problem ama ni yeye?
Ni yeye bro. Sasa dem kishaanza kuwa kichwa ngumu huwezi nisikiza na mimi ni boyfriend yako. Unataka tusaidiane aje? Hatukukosana tujua alicheat.
Ni kichwa ngumu.
Ni kichwa ngumu na utoto mingi. So Hizo ndio vitu tulikosania tu, si eti alicheat ama nini.
Okay. Kuna any mpango ya wewe kudate mtu mwingine anytime soon?
Si sahi. Mapenzi ni Illuminati na sitaki kuingia Illuminati.
Yeah.
Sitaki kabisa, sitaki.
Yeah.
Nataka tukae peke yangu. Mimi demu yangu ni mzinga sasa.
No, the main problem hapa ni unasema haku cheat. Na mbona hutaki kudate tena juu kuna wasichana wengine wa
Juu sasa huyo nilikuwa nimeweka ile niko like iko hivi. Nilikuwa nimeamua hadi kusettle na yeye.
Yeah.
Sawa, tuanze kukaa na yeye nini vitu kaa hizo. Then akakuja akanifail na nilikuwa nimemtrust. Na unajua before yeye nilikuwa nimekaa sana bila kudate. Hiyo ndio shida sasa. So unaona, so hiyo kama nilisema wacha ni risk hii. Ni try nione kama iko sawa, alafu tena ikafail. Sasa hii sitaki. Acha tu nikae hivi.
Bro, video zako mostly nimeona your new channel, you are doing a lot of ni nasty tuseme, like
Nilijua tu hiyo swali lazima ikuje. Ah, wacha, nasty unaweza posti vitu nasty kwa TikTok.
mnashikana pale,
Si ni ule.
mnashikana sehemu nyeti, sehemu ambazo ni zinashtua hivi.
Ah, si.
Manake hiyo ndo content mmeamua mnafanya kwa sasa, mkishikana na kina J-Boy Gepo, eh?
Wewe tena na mimi.
Yaani video one week ishafika 80,000, kumbe tu ni kupandiana tu.
Acha bana. Ah. Si unaona sasa, unaona hiyo ni kujituma bro. Wewe umeona nikishika matako ya msichana hapo? Umewahi? Nani?
Bro, hadi unainamishwa.
Mimi sijaishika. Kuinamisha ni sawa. Sasa bro, kuliko nifanye kitu fulani, siwacha tu niiname. Kwani nikiinama kwani ni miti inapigwa? Si nainama tu. Sasa siku yenye niliambiwa nichore saba, hiyo ndio siku yenye niliisha.
So nikuulize, that channel imekuwa monetized right now?
Zote mbili kwanza. Kuna hiyo nilikuwa nafanya nayo content na demu yangu iko monetize, na hiyo ingine bado zote ziko monetized.
Zote mbili.
Na kuna ile yangu ya kitambo bado iko. Iko 35K saa hii. But inafanya news za Rwanda saa hiyo.
Okay. Kuna fununu kwamba una date lakini hutaki tu kuleta msichana kwa limelight.
Na date
Wewe ukiwa na yule msanii wa Uganda yule, mna sijui ni wa Burundi ama ni wa Uganda, kuna Mr.
Mr. Kagame.
Kagame. Kuna mambo ambao mnafanya na wale wasichana, yani ni kama mna date na hawa wasichana wale ambao mnashirikiana katika no vitu ambavyo mnavifanya navyo Kiswahili, the things that they are doing in that video, in their videos, you can go and watch his channel.
Tunafanya nini? Wasichana wa gani? Sasa tusiongee na wasichana wenye tunataka wakuja kwa video. Huyu jamaa anasema nini?
It's called what the
Si tutuveve kijana wa Rwanda tu.
wachana na hiyo the channel yenye mnafanya hii mambo ingine.
Si ni hiyo?
Hapana, kuna hii channel mpya yenye mnafanya mambo na the Truth or Dare.
Ni hiyo. Tulidodea. Si ni hiyo, si tutuveve kijana wa Rwanda. Hiyo ingine ya sasa inaitwa Tere News. So hizo zingine moja inaitwa yenye yangu na huyo ex wangu ilikuwa City 254 Lifestyle, alafu sasa saa hii hizo zenye unaongelea za kushikana mahaga, kupeana mate, kufanya nini?
Oh, ulishift.
Iko kwa City 254 kijana wa Rwanda. Ukisearch tu itajileta. Bro, nakula views.
Exactly.
Si unione hivi.
Unakula views ni ukweli, lakini swali tu ni moja bro. Hawa wasichana at the end of the game wanakuanga na watu wao
Saa zingine hata kuna mwenye alikuja na mtu wao huko kwangu, hata ilibidi wamekosana hiyo siku. Jamaa alifanya aje? Jamaa alishika dem haga.
wa mtu mwingine, dem mwingine.
Na hatukuwa tunajua. Sawa, but ni alikuwa ameminvite. Then dem akajaa, but hakuonyeshana. Alafu pia hatukuwa tunajua ni dem yake nini. Sisi tunaendelea kushoot. Wacha ifike kwa dem.
Oh.
Unajua alifanya nini ndio huyo jamaa feel vibaya? Alikiss boy. So huyo sasa boy ameshika dem ataka, si ndio? Lakini yeye alikiss boy. Ndio sasa feel hivyo. So baadaye mmoja alijam akaenda kwa balcony. Unaona? Yule jamaa akaenda kwa balcony, mmoja akaenda kumuongelesha. So wako huko wamekaa, alafu tuko like, kwani hao wanafanya nini? Tunafikiria hadi wanadinyana huko kwa balcony. Kwa kutoka huko wakikuja wakirudi sitting room, mmoja amejaa amechukua bag anataka kuenda home. Tunauliza rada. Naambia sijui huyo amenikasirikia sijui nini, ndio wakatuambia story yetu tukajua alikuwa wana date.
Oh, okay.
Haya, now tutokane na huko kwa content turudi kwa best yako Pluto na nani? Pluto na bibi yake. Pluto amekuwa so emotional of late, ana post vitu status.
Kama jana na juzi.
Kama jana na juzi. Nini inaendelea na ndugu yako?
Ah, lakini si eti anaposti hivyo eti juu maybe ameheartbreakiwa ama nini. Sasa mimi napostingi hizo vitu status. Kama mnaonanga status zangu mnaonanga. So ikuange ni ile bro, kuna venye unaweza feel kitu. Then useme acha ni post tu.
Kuna yenye alipost hapa ati whatever a man needs, aliweka picha pale ya mtu bibi yake na mtoto wake na gari. Akasema all a man needs are these. Hizi ndiye anataka.
Niliona niliona.
Hizi ndiye anataka. Hivi kuna maana kuna anataka kurudiana na Fel?
But aliposti mtoto wa Fel kweli ama alipost ule first born?
No, alipost picture tu ya kila kitu. Alipost picha ya watu tofauti, lakini ni mtu, bibi yake na nyumba na gari.
Siko sure kama anaweza rudiana na Fel.
Uko sure? Hebu angalia hawa watu ukiwaambia wewe.
Maybe arudiane na nani, anaitwa nani? Nilikuwa nafikiria ule ni Bahati. Kwani uoni?
Acha. Bro, tuangalie hapa.
Ndio so haiwezi rudiana na Fel, maybe rudiane na baby mama.
Mama Sky.
Eh. Mimi naonanga hivyo. Anaweza rudiana na baby mama but si Fel. Si Fel.
Kwa sahii Pluto ana hang out na baby mama.
Sijaiona but si anapostika akipatana na mtoi wake mara mingi. Sasa obviously mtu hawezi jilikuwa amejileta.
Yeah. Hebu tuulize Pluto anaendelea aje.
Na get. Si ndio nakushoaje? Haiwezi kuwa ati mtoto anajileta kwa hoteli wana meet.
Hebu tusonge hivi kidogo.
Unaona, so obvious.
Acha nimuulize. Unajua mi napendanga
Umepotea. Hata kuambia kitu lakini.
acha tuone kata
Fugi? No?
Ah, amenisukuma voicemail. You happen. Anyway, yeah, ako busy, atani call back.
Ako busy, kijana ako busy anatafuta pesa.
Akini call back nitarecord niwaeke.
Obvious.
Now, ladies and gentlemen, City hapa kuna channel nzuri pale, channels kadhaa. Endeni pale kwa wale ambao wanapenda kuguzana guzana, yani mambo na mapenzi because you're spreading love, si ndio? Mnaweza mtafuta.
But sasa msupport huyu kijana. Huyu kijana yaanza kuniita sijui 20 sijui lini. Huyu kijana anajituma.
Nitaomoka.
Kwanza hapa sasa yako mbali.
Nitaomoka.
Leo tunapanda matatu na wewe at least. Nijue hiyo experience. Siendi na cab nikienda home. Mama uko na gari yako?
Azi, sijakuja na nduthi.
Yeah.
Sina gari nduthi.
Oh, ndio liko.
Sijakuja na ikom. Anyway, ladies and gentlemen, City, hebu ambie your Instagram handle, your TikTok.
So guys, it's your boy Bezo Education, Kick Penalty kijana wa Rwanda. I'm into the city 2 5. Enda msearch hapo City 254 kijana wa Rwanda kila hadi kwa Google niko.
Haya, sawa sawa. Haya, asante. Acha nipo tena hii.
Eh.